Ni neno au maneno yaliyo na maana sawa. Yaani ni neno tofauti na hili ni tofauti, lakini linamaanisha kitu kimoja. Naam.
Neno tofauti na neno tofauti, lakini maana sawa.
linamaanisha Kitu kimoja. Tuchukulie kitu kama shamba.
Naam.
Wewe unaweza sema nimeenda shambani, yani shamba. Lakini kuna mwingine anaweza sema kwamba mkunda, mwingine aseme konde. Sasa tutakuwa tunamaanisha kitu kimoja.
Shamba, mkunda, konde.
Naam.
Yote kitu kimoja.
Naam.
Na mwalimu, chukulia kutoka pale.
Kwa hakika mawazo yangu yanaoana pakubwa na ya gwiji alivyosema rafiki yangu kwamba visawe ni maana kutokana na neno sawa alivyosema mambo yako sawa sawa, ni maneno ambayo yana maana sawa, ingawa mara nyingi kimuktadha huwa yanatumika kwa namna tofauti tofauti. Kwa hivyo ni vizuri sana mwanafunzi kutazama muktadha ili ajue kwamba neno hili ambalo limetumika pale ndio ni kisawe, lakini katika matumizi yalo ina maana gani? Kwa mfano unaposema kwamba Mwenyezi Mungu, kwa mfano unaposema kwamba Karima, Karima, tayari nishataja jina la Mwenyezi Mungu, lakini hapa tayari kuna ule ukarimu ndani yalo. Kuna ukarimu ndani ya neno Karima. Kwa hivyo unapozungumzia neno Karima kwa maana ya kisawe cha Mwenyezi Mungu, lazima dondoo ambalo litafuata liwe linazungumzia mambo ya nini? Mambo ya ukarimu, mambo ya utoaji, mambo ya kuwa mikono wazi, bila uchoyo, bila unyimi, bila kuwa na ubinafsi. Na pia ninaposema kwa mfano, ninapozungumzia kwa mfano neno mkawini. Mkawini ndio ni maana ya ni neno ambalo ni kisawe cha Mwenyezi Mungu, lakini mkawini hapa sasa ina maana ya muumbaji. Kwa hivyo mkawini nitakuwa nataka kurejelea sifa za nini? Mungu aliyeumba ardhi na mbingu na viumbe wote na viumbe vyote vilivyomo. Kwa hivyo visawe pia vina maana sawa, lakini matumizi lazima yaangaliwe kwa makini sana, maana yake yanaweza kutukanganya na tukawa tumeandika visivyo. Pia nikirejelea alivyosema rafiki yangu kuhusu shamba, mgunda na konde, pia kuna chalo. Chalo sote tunajua kwamba chalo ni shamba la miwa. Kule maeneo ya kwetu Mumias tunapanda miwa kwa wingi sana, na kama ni shamba la miwa basi hilo linaitwa chalo, si shamba tu la kawaida, linaitwa chalo, kumaanisha kwamba hilo ni shamba ambalo ni la miwa, shamba maalum la miwa. Kwa hivyo visawe vina maana maalum, matumizi huwa ni maalum kwa namna fulani, ingawa kuna visawe vingine vya kijumla, matumizi yake ni mamoja tu. Kwa hivyo hutegemea.
Na tunapoangazia mifano na ya visawe na swali hili linatainiwa vipi tukiangazia mifano kwa undani, mwalimu?
Swali la visawe sio?
Naam.
Swali la visawe kwa kama nilivyosema awali kwamba kutokana na muktadha. Kwa mfano hasa unaweza, kwa mfano mwanafunzi anajua kwamba visawe vya Mungu kwa mfano ni Mungu ni Mola, Mungu ni Rabana, Mungu ni Jalia, Mungu ni Jalali, Mungu ni Mungu ni Mkawini, Mungu ni maabudu. Lakini sasa ukipata labda katika dondoo pale kwenye mtihani atashangaa gaya kushangaa kwamba pale viteuzi vyote vimeweka majibu tu ya visawe vya Mwenyezi Mungu. Lakini itabidi aende kwenye dondoo pale na angalie baada ya deshi, baada ya lile pengo, dondoo ambalo limewekwa pale ni la aina gani. Kwa mfano amesema kwamba deshi, kwa mfano tulienda kanisani kumwabudu deshi, wateka pale Mola, maabudu, Mkawini, Dayani. Kama mwanafunzi ataweka pale Dayani, atakuwa anamaanisha kwamba ni Mwenyezi Mungu ambaye ni hakimu mkuu.
Naam.
Kama ataweka pale Mkawini atakuwa amefeli, maana atakuwa anamaanisha kwamba ni Mwenyezi Mungu ambaye aliumba, muumbaji, ambaye aliumba mbingu na ardhi na kadhalika. Lakini kama ataweka maabudu, basi atakuwa ameambulia jawabu ambalo ni sahihi kweli kweli, kwa maana kwamba ni Mwenyezi Mungu ambaye tunaenda kanisani kufanya nini? Kumwabudu. Tunaenda maabadini kumwabudu maabudu. Kwa hivyo maswali huja kwa namna hiyo ya mtego kwamba visawe viko pale vyote ni viteuzi, lakini lile mwafaka zaidi ni lile kutokana na dondoo ambalo liko pale kwenye kifungu.
Mwalimu, pengine ukichangia hilo, kuna baadhi ya wanafunzi ambao sasa wanasema kwamba kuna tofauti ipi iliyopo kati ya visawe na maneno magumu, kwa sababu pengine ni maneno wanayajua ya kawaida, lakini sasa mnapotumia maneno tofauti yenye maana sawa, sasa ndo maana ya maneno magumu ama vipi?
Ningependa tu kuongezea alilosema Galaja kwamba visawe kwa kweli katika mtihani wa kitaifa sarufi na matumizi ya lugha sehemu ambayo ni ya tatu. Unajua sarufi nini, karatasi ya pili ina sehemu nne. Sasa sehemu ya tatu ambayo ni sarufi na matumizi ya lugha ina maswali mengi mno. Na swali la visawe watasema kwamba mama ni kwa nina, alafu waseme pengo ni kwa babu, pengo ni kwa ajuza. Watakuwa wanataka apeane visawe vya hivyo. Na neno swala ambalo tunaangazia kwa leo, visawe, vitawe na vitate, ni swala ambalo lipo kwa vigezo 25 vinavyotahiniwa katika mtihani wa kitaifa. Mwaka huu huenda likawa halikuonekana, lakini amini usisadiki, mwaka kesho litakuwepo. Na hivi ndio hivi tunasema, na hivi unasema. Mimi sijasema kitu.
Baadaye tutafika tuseme ulikuwa na mtihani wa kitaifa mapema mwaka 2023, lakini mwaka 2024 tayari swali hilo litakapotainiwa basi tutakuwa tukisema mapema tu.
Mwalimu mzuri unafaa kuwa nabii.
Naam.
Mwalimu mzuri ni nabii. Mwalimu ambaye si nabii, kazi hiyo alijilimbikiza tu.
Niliambiwa swali ambalo lilikuwa katika karatasi ya tatu tulilijadili hapa mwezi wa Januari. Ndivyo nilivyoambiwa mwezi wa kwanza, na alinieleza kuhusu dondoo fulani hapo kwamba nyinyi mlijadili dondoo kuhusu kuku, na wakati huo mkazungumzia hakuna kuku, akaniambia bwana nyinyi mlikuwa na
Naam. Usihoji alacho kuku. Ukurasa wa 20. Bembea ya maisha.
ati hapana, ati mlikuwa mnacheka. Nakumbuka wakati huo ukicheka mkizungumzia kuhusu hilo kwamba usitake kujua lacho kuku hutamla. Ndio swali hilo hilo lilifika.
Mwanangu usihoji sana alacho kuku. Na kwa wale wanafunzi, hata mimi nimepata jumbe fupi, na kuna wale ambao tumekutana macho kwa macho wakasema kwamba kwa yule mwanafunzi ambaye huwa anafuatilia dawati la lugha, bila shaka 70% anayo tayari.
Naam. Kipindi hiki, naam.
Anaenda tu shuleni apewa 30% peke yake.
Naam.
Na akienda shuleni pia makinike ana 100%. Nini kitakushinda?
Tutamatisha swala la visawe, pengine mifano zaidi visawe kabla tuangazie vitawe mwalimu.
Kwa hakika visawe aliokuwa ameanza mwenzangu tayari ashatudokeza pale kuhusu shamba, akasema visawe vya shamba ni konde, akasema pia shamba huitwa mgunda, nikaongeza kwamba shamba pia huitwa nini? Chalo. Kama ni chalo ni lile shamba maalum la miwa. Miwa kumbuka pia inaitwa genderi. Kwa hivyo unaposema genderi, miwa pia ni kisawe tayari, miwa pia huitwa genderi.
Genderi, naam.
Genderi. Kisha nikija tena upande wa ndizi, ndizi pia huitwa ndovi. Kwa hivyo unaposema ndovi, unaona niko upande bado niko kwenye mimea shambani, naanza ndovi pia ni kisawe cha nini? Kisawe cha ndizi. Katika muktadha huu wacha nijikite katika visawe vya vyakula. Hapa nakumbuka pure. Chakula ambacho huitwa pure, wengi husema githeri, siku hizi pia limeswahilishwa, neno liko kwenye kamusi. Kwa hivyo githeri katika lugha sanifu zaidi ni pure. Kwa hivyo pure hii pia huitwa mashendea. Pure pia huitwa si mashendea samahani. Pure pia huitwa ni huitwa makande. Pure pia huitwa makande, wengi husema kande. Kwa hivyo nimekula kande ama nimekula pure ama nimekula nini? Makande kama ni kwa wingi. Pia kuna ubwabwa. Shasikia mara nyingi kitendawili kwamba ubwabwa mwana mtamu. Kitendawili ubwabwa mwana mtamu kwa maana ya usingizi, mtoto kila mara analala, kila mara anagona, kila mara kulala ovyo ovyo. Kwa hivyo ubwabwa. Lakini katika uhalisia wa msamiati ubwabwa ni ule mchele. Mchele ambao umepikwa kwa namna ya rojo rojo, unaweza kunywa tu na mtu ambaye hata ni mgonjwa, mtu ambaye labda hata ni kibogoyo, ana uwezo wa kutafuta na kadhalika, yeye anapikwa ubwabwa. Sisi tunapokula wali, tunapokula pilau, biriani, kanzi. Sasa yeye wala nini? Yeye yuanyo. Sasa nitumie neno yuanyo. Yeye yuanyo nini? Yeye yuanyo ubwabwa. Maana wazungu sema eating porridge. Na pia labda wanasema pia hiyo ni kama uji pia labda ni eating. Lakini katika Kiswahili tunasema tu kunywa. Kunywa uji, kunywa ubwabwa. Na huu ubwabwa ndio pia huitwa mashendea. Ubwabwa ndio pia huitwa nini? Mashendea. Kwa hivyo na chakula chenyewe pia kwa jumla. Tunaposema maakuli ameenda mezani maakuli, na hapo na maana kwamba chakula. Kwa hivyo maakuli ni kisawe cha neno chakula. Na kabla sijatoka hapa, mimi ni Mluya, walio tunapenda ugali. Ugali pia una kisawe chake kizuri, na kisawe cha ugali chaitwa sima.
Naam.
Sema.
Ingawa wale wataalamu husema kwamba sima kidogo ni nyepesi nyepesi, si nzito sana kama ugali hasa. Kwa hivyo wenyewe husema kwamba sima ni nyepesi kiasi. Na ile sima ambayo tumezoea kula ile ya nini, ile ya unga wa mahindi, mihogo, wimbi na mtama, hiyo huitwa sima ya bada. Kwa hivyo jana nimekula samaki kwa sima, nimekula ugali kwa sima ya bada.
Naam.
Kwa hivyo sima ya bada ni ule ugali wa wimbi, mtama pamoja na mihogo. Kwa hivyo sima ni kisawe cha nini? Sima ni kisawe cha ugali.
Naam, moja kwa moja muda wetu unasonga kwa kasi mno. Vitawe, mwalimu, tuzungumzie hilo.
Naam, Kitawe au vitawe ni maneno au neno lililo na maana zaidi ya moja. Kitawe, kitawe, yani kinatawanyika, kina maana zaidi ya moja. Kwa mfano kaa. Kaa, jinsi wewe ulivyokaa umekaa. Alafu kaa ni kipande cha mti kilichochomeka. Alafu kaa ni mnyama anayepatikana kule baharini. Sasa ni neno moja tu, lakini lina maana, linakwenda hivi, linatawanyika, yani ni kitawe. Lina maana zaidi ya moja.
Kitawe.
Naam.
Neno lenye maana zaidi ya moja, vitawe hivyo.
Ni moja.
Mwalimu, chukulia pale.
Shukrani za dhati kakangu. Mwalimu ashagongomelea msumari pale kwenye jeneza na anafurahi, ukomo wa kufurahi. Kwa hakika ulivyosema kwamba kitawe ni neno ambalo lina maana zaidi ya moja, huo ni ukweli mtupu ambao haupingiki kamwe. Na naweza tumia pia lugha nyingine ile ya chini kidogo kwamba vitawe ni neno ambalo kuna vitawi. Vitawi hapa na maana ya branches. Vitawe na vitawi. Kwa hivyo neno moja maana kemkemu, maana kedekede. Kwa mfano neno panda. Pia naanza kwa mnyama alivyosema mwenzangu, alisema mwenzangu kama kaa na mnyama, pia kuna panda mnyama, na ndipo unaona siku hizi kwenye nyembe fulani ambazo ni kali kweli kweli zinaaminika sokoni, wameweka pale mchoro wa panda na ng'ombe wenyewe pia unaitwa panda. Na panda hapa pia nikirejea katika maana nyingine ya pili, panda ni kukwea. Panda ni kukwea, labda unakwea mlima, unaupanda mlima. Pia panda ni kuparaga, labda unauparaga mti, climbing the tree, unauparaga mti. Pia panda ina maana nyingine ya tatu, ikiwa na maana ya kufukia. Unachukua mbegu kisha unafukia ardhini, unafukia udongoni ili uweze baadaye kuota na kuweza kuwa mmea. Kwa hivyo umepanda nini? Umepanda mbegu ya mahindi ili ije kuwa nini? Mihindi, ije kuwa mihindi kabla ya kuvuna mahindi yenyewe. Watu wengi husema kwamba nimeenda kupalilia mahindi, la hasha.
Ni mihindi.
Ni mihindi. Kwa hivyo itakuwa mihindi kisha mwisho utakuja kuvuna mahindi. Hiyo pia ni panda. Panda nyingine pia maana nne ni manati. Manati wengi wengi wanafunzi kule unju husema ati fair fandili na kadhalika, hicho ni Kiluhya. Waache huu mchezo. Kwa hivyo manati ambaye ni panda ni kile kifaa cha kuindia ndege. Wanafunzi wale watundu, hususan wale watundu watundu, utafuta ndege tunduni, utafuta ndege walipo tunduni na kwa nini? Kwa winda kwa kutumia nini? Kwa kutumia panda ama kwa kutumia nini? Kwa kutumia manati. Neno jingine ambalo pia ni kitawe na naona laja akilini mwangu ni karo. Karo maana ambayo tunajua maana ya wazi ni malipo ya kusomea shuleni. Malipo ya kusomea shuleni huitwa karo na yale ya kuingia shuleni huitwa koto. Sasa karo, maana ya pili ya neno karo mbali na malipo ya kusomea shuleni ni pale mahali pa kunawia mikono, pale mahali pa kuosha vyombo ndani ya nyumba na kadhalika. Kwa hivyo ni msamiati wa kimekoni hivi, pale mikono unanawa mikono yako kabla ya kukatakata chakula, kama kupika chakula, kabla ya kula na kadhalika, ama kuosha vyombo, panaitwa pia karoni. Kwa hivyo karo yuko karoni, baada ya kulipwa karo anafanya nini? Anaosha vyombo. Kwa hivyo
Ajua mwanafunzi aliulizwa swali wakati mmoja kuhusu karo na akasema karo ni dadangu vile vile.
Unaona sasa?
Karo ni dadangu vile vile.
Huyo sasa alikuwa na maana finyu kweli kweli. Kwa hivyo hapo karo ilikuwa na maana ya sinki. Hapa namaanisha karo kwa maana ya sinki, maana ya sinki. Alafu pia umenikumbusha uliposema hiyo ya dadangu, kwa mfano neno mbuzi likija. Kwa mfano mtihani umekuja na swali umeambiwa kwamba ni umeambiwa hivi, umeambiwa kwamba kaka Fred anakuna nazi kwa mbuzi. Bila shaka hapo muktadha unatuambia kwamba ni mbuzi kile kifaa cha kukunia nazi. Hatuambii kwamba ni mbuzi yule mnyama ambaye tunafuga nyumbani anafanana kama swara. La hasha. Kwa hivyo muktadha unaweza kudokezea kwamba wanauliza kitawe, maana ipi ya kitawe? Kwa hivyo mbuzi ni kitawe. Mbuzi maana ya kwanza ni mnyama ambaye anafuga nyumbani, anafanana kama swara maswala, na pia mbuzi ni kifaa cha kuweza kukunia nazi. Nikimalizia kwa kuongezea moja ili nimpishe mwenzangu pia aendelee, kuna neno nyonga. Sote tunajua kwamba nyonga ni kumbana mtu shingoni ili uweze kumdhulumu kwa namna fulani, ama labda hata ikiwezekana umuue. So kumsema tusi. Na nyonga pia ni sehemu ya mwili. Nyonga pia ni sehemu ya mwili. Kwa hivyo naumwa nyongani, naumwa sehemu ya nyongani, kwa maana kwamba ni sehemu ya mwili.
Maisha yako msema tusi, kuna wengi wanaitumia sasa nyonga vibaya siku hizi.
Nyonga vibaya.
Naam, nikiongezea ni kwamba maana ya sita ama sijui ya saba ya neno panda ni wakati unaelekea mahali alafu napata njia zinakwenda huku zinakwenda huku, hapo sasa ni njia panda.
Naam. Naam.
Naam, alafu tukirejea kwa neno, kuna neno paa. Paa, studioni hakuna paa. Naam, paa, nyumba ina paa, kule juu ni paa ya nyumba, alafu kuna mnyama, alafu kule kuchupa kuelekea angani pia ni kupaa. Kwa mfano ndege huwa inapaa. Swali limekuwa kwa mtihani kwamba kinyume cha ndege ilipaa angani, wakasema ndege ilitua ardhini. Naam, ukiangalia mtihani wa kitaifa mwaka 2019 walisema kwamba mwanafunzi atumie neno zima, zima ili lilete maana mbili. Sasa hapo hivyo watakuwa wanaangazia kitawe. Choma wanaangazia kitawe. Soma ama somo wanaangazia kitawe. Ni neno moja lakini wanataka maana ijitokeze mbili. Na kuna wakati wanafunzi, naomba muwe makinike, watakwambia kwa kutunga sentensi moja ama sentensi mbili. Sasa angazia swali, kuna maswali mengine yana sehemu mbili. Watasema kwamba tunga sentensi mbili ukitumia neno choma ili kudhihirisha maana mbili. Ama waseme kwamba tunga sentensi moja ili kudhihirisha neno choma maanake. Sasa wanafunzi wamakinike kwa sababu ni swala ambalo huwa linajitokeza kwenye mtihani. Wasipoleta kisawe wataleta kitawe, wasipoleta kitawe wataleta kitate. Naam.
Kwa hivyo ndio swala hilo ambalo litakuwa likiangaziwa angaziwa. Sijui katika mtihani wa kitaifa mwaka huu swali hilo lilikuwepo, kabla mwalimu atamatishe kuhusiana na vitawe, kabla tuangazie vitate, lilikuwepo swali hilo?
Naam, kile ninachosema ni kwamba kulikuwa tuna sijui ni kinyume ndo nilichokiona, si kuona kitawe. Naam.
La kumalizia pale kwenye vitawe mwalimu.
Pia nichangie kidogo, mchango ni kuchangizana kuhusu ile neno paa. Paa nyingine pia ni ile hali ya kutoa mamba kwenye samaki unapompara samaki ili utoe mamba kabla ya kumla, kabla ya kumpika na kumla, basi hapo pia unampaa samaki, unatoa mamba ya samaki kwenye mwili wake. Alafu nikija upande wa vitawe alivyosema, ningependa kujikita kidogo kwenye vitawe ambavyo vinatokana na viumbe hai hususan wanyama. Kwa mfano ngiri. Wote tunajua kwamba ngiri ni aina ya mnyama. Wengi husema kwamba yeye kila mara hucheka tu, hata umemkosea anacheka tu, yani maumbile yake yamekaa ni kama kucheka. Kwa hivyo huyo ngiri, na wengine pia husema tu ukaa ni kulia, ukaa ni kulia. Kwa hivyo huyo ngiri ambaye ni mnyama, tumjua ni mnyama. Pia kuna maana nyingine ya ngiri, maana nyingine ya ngiri ambayo ni aina ya ugonjwa ambao unashika mishipa ya mwili na kuikaza. Kwa hivyo anasema kwamba anaugua nini? Anaugua ugonjwa wa mishipa ya ngiri. Lakini bila kutaja mishipa, anasema tu kwamba anaugua ngiri. Aidha,
Na kwa wale wanafunzi nasema ngiri ni pesa, shilingi 1000.
Hao achana nao. Hao wanafunzi wa mitaani. Hao wanafunzi wa mitaani.
Ngiri ni pesa, shilingi 1000.
Hao mitaa imewaharibu. Kisha pia katika muktadha huu wa vitabu ambavyo vinatokana na wanyama, kuna tembo. Sote tunajua kwamba tembo ni ndovu. Ndovu ndiye mnyama mkubwa zaidi porini. Kwa hivyo ndovu ni tembo. Na pia kuna tembo ambaye ni nini? Ambayo ni aina ya pombe. Kwa hivyo kuna tembo ambaye ni aina ya pombe. Mara nyingi wagema ugema tembo, wagemaji ugema tembo. Pia kuna dubu ambaye ni mnyama mkubwa kweli kweli, dubu ambaye ni mnyama mkubwa ambaye ana misuli miguu mikubwa mikubwa kweli kweli, ana misuli tinginya. Na dubu pia ina maana nyingine ya pili, dubu ilikuwa na maana ya nini? Ilikuwa na maana ya mjinga. Sikumsema tusi, mtu akawa mpumbavu, akawa mjinga, akawa gulagula, basi akawa bwege, akawa mbumbumbu mzungu wa reli, pia tunamuita kwamba yeye ni dubu, dubu wewe. Kwa hivyo kwa maana kwamba huyu ni mpumbavu, haelewi chochote kile. Kumwambia moja na moja atakwambia ni 11. Hatajua kwamba moja na moja unapata mbili. Kwa hivyo huyu pia tunasema kwamba ni dubu. Na pia kuna mnyama chura. Mnyama chura, chura ni mnyama tunamjua, mnyama ambao rukaruka mara nyingi wakati wa mvua, matope nini, chura. Na pia kuna chura hapa sikumsema tusi, chura pia kuna yule mtu ambao hufanya kazi ya kusafisha ama kuosha vyoo, pia huitwa chura. Ingawa katika lugha nzuri sana ambayo ina heshima, nidhamu, taadhima, tunamuita kwamba yeye ni topasi. Kwa hivyo topasi ni chura. Hapa chura kwa maana ya mtu ambaye hutusaidia katika usafishaji wa vyoo ama misala.
Naam.
Tumalizie na vitate, mwalimu, manake naona muda wetu unatamatika tamatika.
Naam, vitate ni neno au maneno yanayotatanisha, inatokana na neno tata, yanayotatanisha, na haswa sana sehemu tulio huku, haswa sana magharibi, upande wa Bungoma, ndo maswala hayo hutokea. Mtu anasema papa yangu alienda nyumbani jana. Sasa masuala haya yanatatanisha ulimi katika, yani uwezo yatamka kwa sababu yanakaribiana na yanaleta utata na utelezi wa ulimi, unakosea kimatamshi. Ni maneno ambayo yanatatanisha katika wakati wa kuyatamka katika mazungumzo. Naam.
Papa yangu amefanya nini, mwalimu?
Hapa nasema nitumie lugha sanifu kwamba babangu, anasema baba yangu amemvua papa. Baba yangu amemvua papa ambaye yuko bapa. Kwa hivyo bapa hapo kwa mwisho inamaanisha flat, kitu ambacho kiko flat tunasema kwamba ni kiko bapa, hicho ni kitu bapa, flat. Na papa pale nimemaanisha samaki mkubwa sana. Aghalabu hupatikana baharini. Alafu baba wa kwanza nimemaanisha mvyele wa kiume ama mzazi wa kiume. Kwa hivyo baba yangu alimvua papa ambaye ni bapa, ambaye ni bapa. Pia kuna kitate ama vitate, fuja na vuja. Fuja hapa ina maana ya kutumia ovyo ovyo, kutumia kiholela. Kwa mfano mtu anapewa pesa kisha anazibadhiri, anatumia kwa ubadhirifu. Anatumia labda shilingi 1000 zote kununua tu peremende, kununua pipi. Huyu atakuwa tunasema kwamba kuna mahali fulani peremende tu za shilingi 1000 za mtu mmoja, hapo naona kidogo ametumia pesa kwa namna mbaya. Kwa hivyo hizo pesa amezifuja, amezifuja pesa, amezibadhiri.
Fuja.
Badala ya kuzisarifu kutumia vizuri, yeye amezibadhiri, amefanya ubadhirifu pale. Alafu kuna vuja. Vuja hapa sina maana ya kitu kama kitu ambacho ni kiowevu kama maji ama chenye kitu kiowevu chochote kile kuweza kudondoka dondoka mahali. Sema kwamba kitu hicho cha fani cha vuja. Kwa mfano mvua ya vuja kwenye paa letu ambalo ni bovu. Paa letu ni bovu, kwa hivyo mvua yafanya nini? Mvua ya vuja inatiririka ndani, inadondoka ndani ndani, ikinyesha ndani. Kwa hivyo pia ni maana ya fuja na vuja.
Vuja, naam.
Alafu kuna fua na vua. Fua ni safisha. Kwa mfano nimeenda mtoni kufua nguo, nimeenda mtoni Mlwanda kufua nini? Kufua nguo. Kwa hivyo fua ni safisha nguo ama mavazi ama chochote kile unafua, hata kama ni kitambaa. Kisha kuna vua. Vua sasa ni toa nguo juu ya mwili wa mtu ili kumwacha uchi. Na si upande wa kuvua, si mambo na nguo peke yake, hata unapotoa kitambaa kwenye meza pia umevua kitambaa mezani. Vua hicho kitambaa mezani, mgeni ashaenda. Kuna wale weka tu vitambaa mezani wakati mgeni amekuja ndio wanatandaza vitambaa. Kisha akiondoka pia vitambaa hivi vinavyoondoka. Kwa hivyo atakuwa amevua kitambaa mezani. Kwa hivyo hicho pia ni kitate. Mwisho kuna jogoo na jongoo. Jogoo na jongoo. Sote tunajua kwamba jogoo ni ndege, yule ndege dume wa kiume, yule kuku ambaye tunafuga nyumbani, kuku dume. Kuku dume anaitwa jogoo. Na jogoo pia na visawa vyake. Jogoo pia huitwa nani? Huitwa jimbi, huitwa jimbi na pia huitwa kikwara. Jogoo, jimbi ama kikwara. Na kuna kitate chake, kuna kitate cha jogoo ambacho ni jongoo. Hapa jongoo na maana ya mdudu. Kuna mdudu ambao usemekana kwamba sijui ni pofu, hana macho, unasema kwamba pofu kama jongoo. Kwa hivyo jongoo ni aina ya mdudu mrefu kiasi, anakaa kama nyoka. Wengi watoto husema kama nimeona nyoka na kumbe ni jongoo. Kwa hivyo jongoo na jogoo ni vitate. Na pia kuna jongo. Jongo ni aina ya ugonjwa. Kuna ugonjwa ambao huitwa jongo, unafanya miguu ya mtu kuvimba vimba na kadhalika. Kwa hivyo kuna jogoo, jongoo na jongo. Na pia naona akili zinanikumbusha joko. Joko ilikuwa na maana ya tanuri, mahali wanaoka matofali na kadhalika. Joko.
Na mwalimu, pengine kutamatisha vitawe, vitate, visawe, masuala yepi mwanafunzi anapaswa kuyatilia maanani wakati ambapo anaangazia masuala haya matatu?
Naam, haswa sana swala la vitate huwa unaletewa maneno mawili, kwa mfano chakula na chakura. Wanakuambia kwamba kwa sentensi moja utunge sentensi na ibainisha ama itoe tofauti ya maana ya maneno hayo, ama upewe kwamba kwa kutumia sentensi mbili tofautisha kati ya chakula na chakura. Chakula ni ule mlo ambao utaupata, na tumai ukishaondoka hapo utapata mlo. Alafu chakula ni ile tabia ama hulka ambayo kitendo ambacho kuku hufanya akiwatafutia wanawe ambao ni vifaranga mlo.
Akirudisha nyuma hivi. Na kuna swala lingine, kuna ugali na ukali. Lazima unajua kipindi
Ugali mkali. Ugali mkali.
hakiwezi tamatika pasipo mlo.
Lazima.
Naam, natumai ile ya kwanza unaielewa. Ile ya pili ni pale ambapo mtu anazungumza lakini hatumii, ana upole ndani yake. Alafu kama ni chakula ni chungu, yani kina ukali. Naam. Lakini huu mwingine wa ufahamu ambao utauminya
Kuna utamu
Kumega mshumbi wa ugali. Na umejua umenikumbusha jambo.
Kuna swala lingine ni kuna tamu na damu.
na damu. Tamu damu.
Sasa tamu ni wakati unakula pipi yani ama peremende, utapata kwamba ni tamu, lakini damu hii mwilini mwako uking'atwa sasa hivi na kitu kikikwara, tutaona damu ikitoka. Alafu kuna tai na dai. Kwa mfano wewe mara nyingi huwa nakudai kwamba unafaa kunipea. Sasa alafu tai ni ile yenye upendi kujifunga kwenye shingo lako, yani kuvaa kiufupi. Na ningependa kukomea hapo.
Mwalimu, ulikuwa na la kusema?
Nilikuwa na la kusema, maana yake aliposema mambo ya mulo na nini pia mimi nikachangamka kidogo, nikaona kumbe nimechangamka. Pia nakumbuka kalamu na karamu. Kwa hivyo kwenye karamu iliyokuwa Bungoma, kalamu yangu ilipotelea kule. Kwa kalamu yangu ilipotelea kwenye karamu. Alafu tumekumbuka juzi juzi kumekuwa na msimu wa kura, kukawa kuna unakula kwanza ndipo upige kura. Kwa hivyo ndio unampa kura.
Hajakulisha ndio nampa kura.
Maana yake akishapata kazi atakusahau.
Ukishakula, naam.
Kwa hivyo kula na kura. Hivyo pia ni vitatu.
Pengine mwalimu pia tamatishia hapo maswala mazito ambayo mwanafunzi anapaswa kuyaangazia anapoyazamia maswala haya matatu: visawe, vitawe, vitate.
Kijumla mwanafunzi mzuri ni yule analisema mwenzangu, ni yule ambaye anasoma kwa upana. Kamusi zipo, kwa hata siku hizi kuna kamusi za visawe, siku hizi kuna kamusi za vitate, hata mimi tayari naandika yangu nyingine ya vitate, nyingine kuongezea kwa zile zilizopo sokoni. Pia kuna kamusi za vitawe. Kwa hivyo wanafunzi wasome hizo kamusi kwa wingi sana, hizo ni maalum kwa mambo ambayo tumezungumzia leo. Kamusi za visawe na si moja ni nyingi, kamusi za vitate na si moja ni nyingi, na kuna kamusi za vitawe. Aidha kamusi za kawaida za lugha kwa jumla. Maana hakuna kamusi yote ambayo haina ukwasi wa nini? Ukwasi wa visawe. Kuna kamusi yote ambayo haina ukwasi wa vitawe. Mwanafunzi akisoma soma hayo kwa kufanya mazoezi ya kusoma soma kila wakati, bila shaka ataweza kuwa mwepesi, ataweza kuwa na kichwa chepesi. Maswali yote yakija ya Kiswahili ataweza kuyakata kweli kweli na kuweza kujizolea alama ambazo ni za kuridhisha.
Mtazamaji, dakika 49 baada ya saa 4 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, saa 5 kamili Kefas Ferdinand atakuwa anaingia hapa kukupasha taarifa zetu kimukhtasari, alafu tutakuwa tunazamia awamu ya pili kipindi chako cha Staftahi. Wakati huo tutakuwa tukiangazia swala la isimu jamii, lakini kabla ya hapo basi najua tunatamatisha tamatisha. Kuna wanafunzi ambao watakuwa na maswali zaidi pengine baada ya hapa. Wanaweza kuwasilianaje nawe na mwalimu vilevile aweze kueleza wanafunzi jinsi ya kuwasiliana nao?
Naam, nambari yangu ya simu ni 0791839403. Nambari ya pili ni 0718336681. Alafu kwa mitandao ya kijamii haswa sana kitandazi, yani Facebook, najiita Mwalimu Zalendo kwa mabano Mwalimu wa Ulimwengu. Akaunti yangu ya pili najiita Malenga Msiri, manake huwa nayatunga mashairi, na picha ambayo utaiona pale nipo studioni, na siku nyingine pali niko hapa studioni. Naam, ukiangalia kwenye YouTube channel yangu naitwa Mwalimu Zalendo Orlando, alafu ukiangalia mitandao mingi, tuseme TikTok najiita Omukosi. Naam, nimechambua Bembea iko pale, ukiangalia mapambazuko na masuala mengine mengi. Kwa wapenzi watazamaji wangu, endeleeni kunifuatilia, na daima kwa wale wanafunzi ambao wanapenda dawati la lugha, hapa ndipo, kwa sababu wanafunzi ambao walikuwa wanafuatilia mwaka huu tayari wamevuna tena zaidi.
Pakubwa Yes, na sio kidato cha 4 tu.
Naam.
Yalianza yale yale katika mtihani wa kitaifa darasa la 8.
Naam.
Wakasema mwalimu kaka Fred na wenzake wamekuwa na mtihani wa kitaifa, tuwakamate.
Na mwalimu, pengine mbinu za kuwasiliana na mtazamaji kama atakuwa na swali baadaye.
Nashukuru sana kaka. Mimi sina simu mbili, na simu moja tu, na pia nambari yangu ni moja. Lakini sasa kumbe niambia kwamba nilikupigia kwenye simu nyingine nikakukosa, hapo atakuwa amedanganya mchana.
Nikakukosa.
Kwa hivyo nina simu moja tu. Na wacha nitamke katika Kiingereza, maana yake wamezoea kuziandika katika Kiingereza. Hivyo wanasema wanaandika upesi. Wanaandika wangu wangu. Kwa hivyo nambari yangu ya simu ni 0795 689 523. Napenda kurudia maana yake wengine wakurudia na wanaandika vizuri zaidi. 0795 689 523. Mimi pia ni mwandishi wa vitabu, nimeandika zaidi ya vitabu 100 katika matapo mbalimbali, matapo ya fasihi, matapo ya lugha, matapo mengi mengineyo hata vya kitaaluma. Na wale ambao wangependa kusoma vitabu vyangu waende madukani waulize tu jina Timothy Omsiko Osumba, na bila shaka wataweza kuzawidiwa vitabu vyangu kwa bei nafuu sana, bei tahafifu, bei tahafifu, bei ni ambayo ni kama kupewa bure. Na kwa wale ambao ni wapenzi wa magazeti ya Taifa Leo, pia tunazunguka kwenye shule zote nchini Kenya tukisemezana na wanafunzi kuhusu magazeti yetu ya Taifa Leo na magazeti ya Nation. Kwa hivyo muda ujao nyinyi walimu.